Karibu tena. Naibu katibu mkuu wa mpya katika chama tawala cha Jubilee ambaye pia ni mbunge wa Cherangani Joshua Kutuny kwa mara ya kwanza kabisa alifanya hotuba yake rasmi na wanahabari Jumatano hii tangu kuteuliwa. Kutuny aliteuliwa mapema mwezi huu ili kuchukua mahali pake mbunge wa Soy Caleb Kositany aliyetemwa kwa sababu za uaminifu chamani kufuatia kuegemea kwake kwa kampeni za Hustler na Wilbaro zinazoongozwa naye naibu wa rais William Ruto. Hata hivyo, Kutuny amemwalika rasmi mbunge wa Garissa mjini Aden Duale kurejea chamani Jubilee baada ya kuonekana kuvutiwa zaidi na siasa zinazoendesha William Ruto.
I was a founder member of Jubilee, the way I was a founder member of ODM many years, he knows, the way I was a founder member of URP. But I am one person who plays very decent politics.
Leo ni fursa yangu ya kwanza kusimama hapa mbele baada ya kuteuliwa, na nitachukua hii nafasi kurudishia shukrani kinara wa chama kwa kukuwa na imani na mimi na chama kwa ujumla na uongozi wake. Kuja kwangu kwa chama ni kama ni kile ambacho Waswahili wanasema kukufa kwa nzi kidondani si hatia. Mimi kufika hapa leo ni kukuja kuweka nguvu mpya katika ndani ya chama, na safari hii mpya ambayo tumeanza, mtaona tukileta wafuasi wetu pamoja. Nashukuru leo kwa sababu namuona Duale hapa mbele anazungumza na amesema kwamba yeye ni kati ambao walifufua na walianzisha chama hiki, na nataka kusema kwamba tusiwache mwana akafinywa ama akalala njaa. Kwa hivyo namkaribisha Duale, namwambia safari hii tusafiri pamoja. Ni safi sana.
Our new Deputy Secretary General, I would like to congratulate him. I think he has come with passion and with energy to run this party. So congratulations, Honorable Kutuny, and we look forward to